Ni mbaya, ni kweli umechoka, watoto maisha yao yameharibika, ni kweli umechoka, wamepoteza tumaini, ni kweli umechoka, wameambiwa ugonjwa huo ya kwamba utakufa, ni kweli umechoka, wamekatishwa tamaa ya kwamba una muda mchache wa kuendelea kuishi. Ninayo habari njema jioni ya leo, Yesu Kristo aliyewekwa msalabani, wana wa Israeli walipoitazama ile nyoka ya shaba walikuwa hai. Nami nakutangazia jioni ya leo, usiyatazame maji ya upako, hayana msaada. We mtazame Yesu, usitazame mafuta, kwa maana Biblia inatuambia tukiwa ndani ya Yesu, yale mafuta ya Roho Mtakatifu yanatufundisha, hatuna haja ya mafuta ya upako. Usihangaike na maji, Yesu Kristo ni maji yaliyo hai. Ukimwamini Yesu, kisima cha maji yaliyo hai yanabubujika kutoka ndani yako. Hatuhangaiki na chumvi wala hatuitazame chumvi, tunamtazama Yesu Kristo aliye mwanzilishi wa imani tuliyo nayo. Huyo ndiye tunamnena, huyo ndiye tunamtaja, huyo ndiye tunamhubiri. Ukimwamini Yesu, Biblia inasema sisi ni chumvi ya ulimwengu, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Hatuhangaiki na chumvi Bwana, hatuhangaiki na keki za upako, hatuhangaiki na mafuta, hatuhangaiki na mishumaa, hatuhangaiki, hatuhangaiki, hatuhangaiki na chupi za upako. Macho yetu yanamtazama Yesu aliyeanzisha safari, aliyetuokoa, hajawahi kushindwa Bwana. Yeye ni mwaminifu, hajawahi.